Vita kati ya baby mama wa Sugu FaizaAlly na mke wa Sugu Happiness Mbilinyi bado haijaisha. Sasa hii imekuja tena wakati ambapo Sugu anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5, na mkewe Happiness akawa anamuwish tu kupitia page yake ya Instagram ambayo anatumia happiness_Mbilinyi. Ameweka post nyingi sana kumtakia kila laheri mume wake, maisha marefu na vitu vingine. Kuna sehemu moja aliweka na kuandika tu, hii ilikuwa ni kabla ya siku ya birthday, akaandika kwamba kesho ni birthday ya mume wangu kipenzi, anatimiza miaka 50. Mwenyewe kwangu bado kijana, baba shoni wangu, baba free, best yangu, roho yangu. Ukitaka kunijua rangi zangu, cheza na mume wangu bwana. Mimi ndio mlinzi wake ujue, Taurus mwenzangu, yani nyota yetu ni moja, sijui unanielewa? Yani ukisikia nyota zimeendana ndo sisi. Nataka kutoa zawadi hapa ya vocha ya buku 10 kwa watu watano au zaidi. Hembu niambie kwa nini unaipenda kapo yetu? Nipe sababu, ukinigusa naweza kukutwanga na bando la mwaka kabisa. #HappyMe. Comments zikawa nyingi sana hapa, karibia 383. Akaja kuongeza post nyingine na hapa aliandika happy birthday. Hii ndio siku ya birthday sasa, tarehe 1. Ameandika happy birthday my darling husband, nafurahi kuona unakuwa huku nikiwa pembeni yako. Tangu tumejuana hadi sasa tayari tunasherehekea birthday nyingi pamoja. Mume wangu, kutoka ndani ya moyo wangu leo ni shukuru Joseph kwa kuwa baba bora unayejali familia yako kuliko chochote. Umenidekeza sana hani, sijui hata kununua sukari wala shati ya mtoto, na bado unanijali mkeo unihudumie hata kama najiweza hujali. Unachoangalia ni kunipa furaha na kuhakikisha nafikia malengo yangu. Nitake nini tena happy mimi zaidi ya kumshukuru Mungu juu yako mume wangu. Umekuwa na mimi katika kila hali, ukinishauri na kunitia moyo na kunisapoti zaidi, kunielekeza bila kuchoka na kunisamehe. Huwa nakwambia wewe ni mwanaume niliyemtaka. Nilimwomba Mungu anipe wa aina yako na akanijibu. Basi nazidi kukuombea kwa Mungu wetu akupe miaka 50 zaidi na zaidi yenye baraka tele na afya tele. Nitakuwa upande wako siku zote hadi moyo unaniuma ambavyo nakupenda. Natamani dunia ijue na acha ijue wewe ndio kiboko yangu. Sijali, sisikii, sioni, wewe ni dunia yangu, na kama peponi Mungu ataangalia wanaowapenda waume zao, basi nitakuwa wa kwanza kuingia inshallah. I love you forever honey. Happy birthday again daddy. Baada ya kuandika hivyo akaweka emoji za kopa, kuna emoji za kucheka, za kulia, kila kitu kwenye hizi posti zake. Sugu akaja comment hapa ameandika asante sana mke wangu mpenzi, nami namshukuru Mungu kwa kunipa wewe mke niliyekuwa na muhitaji. Bila wewe maisha yangekuwa ya hovyo na magumu. Happiness ambaye ni mkewe akaja kumjibu thanks daddy, akaweka emoji za kopa. Watu wengi sana wamepita hapa, wengine wanacheka wakiandika vitu mbalimbali. Sasa hiki ni kitu ambacho Faiza ameshindwa kabisa kukivumilia, na yeye akaamua kuja kumjibu Happiness ambaye ndio mke wa Sugu kupitia kwenye page yake ya Instagram. Ameandika maskini, hata akiandika kitu ananiwaza mie, poor woman, mume wako katoka kwangu juzi tu, sijataka hata kuona sura yake. Ushauri kwa wanaokesha kuomba ndoa ni hivi: wakati unaomba, omba maombi yaliyokamilika, ombea ndoa yenye amani, usiparamie mahusiano. Kama watu wameachana, wape muda kumalizana. Usifosi kwa namna yoyote, iwe mganga au maneno wala pesa. Yani make sure unaomba halali na wewe ukiwa msafi. Tofauti na hivyo, ndoa yako mwenyewe itakupelekesha na utageuka kuwa mtumwa. Yani wewe unajikuta ni mke lakini kama mwizi. Yani kutwa unataka kupruvia dunia una mume, utafikiri huyo mume umemkuta bikra. Mume mwenyewe kachakazwa naye kachakaza. Yani hamna maajabu yoyote. Watu tukimwangalia hata kama kavaa tunamjua vizuri kutoka kichwani mpaka kidole cha mwisho. So hii ni posti ambayo aliiweka Faiza kwa lengo la kumjibu mke wa Sugu ambaye anaitwa Happiness Mbilinyi. Vita bado inaendelea na haijawahi kuisha kati yao, kwa sababu Faiza huwa anaweka wazi kabisa kwamba hampendi kabisa mke wa Sugu. Na ilianza toka kipindi kile ndoa ya Sugu, nakumbuka Faiza alivyolia, alikuwa China nafikiri. Video zake akiwa analia zilisambaa sana mtandaoni. Aliumia sana kuona kwamba hajaolewa yeye na ameolewa Happiness. So tokea kipindi hicho hajawahi kabisa kumzungumzia kwa uzuri, na anaweka wazi kabisa anamchukia, hampendi kwa kiasi kikubwa. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia usisahau kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.